Ni katika hafla ya kuapishwa kwa mawaziri wa kaunti ya Kakamega katika uwanja wa Bukhungu.
And truly give my counsel and advice to the governor and the executive committee member.
Mawaziri wakiapa kuwahudumia Wakenya hasa wa kaunti hiyo kwa usawa. Gavana wa Kakamega na aliyehudhuria hafla hiyo aliwapa changamoto mawaziri kufanya kazi kwa bidii ili kutimiza yote walioahidi walipokuwa wanazindua manifesto yao.
To this end, you must adhere to the principles of good governance as enshrined in our Constitution, the Public Officers Ethics Act 203, the Public Finance Management Act 2012, as well as Leadership and Integrity Act.
Gavana akiwashauri mawaziri wale kuzingatia sana kaunti inakusanya mapato yao vyema, hasa kutoka sekta za afya, ushuru wa kila siku, vibandiko vya matangazo, fedha ambazo zitawasaidia sana kuendeleza miradi.
The government will also deploy an electronic project monitoring system which will capture progress in project implementation, and this will reduce the high incidence of stalled and or incomplete or poor quality projects.
Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula akiwashauri mawaziri waliokula kiapo kuwa wasikubali kudhulumiwa kazini, hasa wakitaja maseneta. Savula akiweka wazi kuwa barua yoyote itakayoletwa kwenye kaunti lazima iwe inaelekezwa kwa gavana na iwe inatoka kwa karani wa bunge la seneti, ila sio seneta yoyote.
The incoming CEOs and CECs. Matters of politics. Barua yote ikitoka kwa Senate, it should be addressed to the governor of the county government of Kakamega.
Gavana aidha alishikilia kuwa serikali yake haitaruhusu masuala ya ufisadi wowote ambao umekuwa kero katika kaunti hiyo.
I will not hesitate to dismiss any person found culpable of corrupt practices, and we shall further institute criminal and or civil proceedings against such persons.
Wanakandarasi wakipewa ilani kuwa hakuna atakayeruhusiwa kulegea kazini au kuhusika kwenye ufisadi wa aina yoyote. Wanakandarasi wanaolegea wakiahidiwa kutimuliwa kazini.
In the implementation of county projects which will reduce widespread practice of inflated bills of quantities and collusion between contractors and some unscrupulous government officers, I will personally ensure that corrupt and dishonest officers are promptly relieved of their duties to save the government revenue and safeguard the image.
Kufikia sasa mawaziri wa kaunti nyingi tayari wamekula kiapo, wengine wakisalia baada ya bunge kutowaidhinisha, ikiwemo kaunti za Nairobi, Nakuru na Embu. Kevin Mutisya, Runinga ya Undugu.